Hatoi maziwa, na kazi ya kutumikisha tu ng'ombe, ninamfuga, nampa pumba, nampa kila kitu, lakini hatoi maziwa. Nimeweka wapangaji lakini hawatoi kodi. Unafukuza mpangaji hii, unakuja unafikiri ni wapangaji wana shida. Sio wapangaji wana shida, ardhi ina ugomvi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka uelewe leo, na ukishaelewa, kuna watu Mungu ataenda kuwafungua kuanzia sasa. Ardhi itaachilia vitu kwako kwa jina la Yesu. Kuna watu wataenda kuelewa, ardhi itaachilia vitu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unachohusiana nacho jirani yako au biashara yako ina uhusiano na ardhi. Kwa hiyo kila kitu kinasikia sauti ya ardhi.
Amina.
Kila kitu kinasikia sauti ya ardhi.
Kila kitu kinasikia sauti ya ardhi.
Kwa hiyo hata wateja wanasikia sauti ya ardhi.
Hata wateja wanasikia sauti ya ardhi.
Unafungua biashara hapa, wateja wanagoma kuja, maana ardhi inasema huyu tulishamkataa, huyu hana kikao huyu. Kwa hiyo lazima wateja wakati wazuie kuja ili uame. Wewe asema hii fremu sio nzuri, kwa hiyo tutafute na fremu nyingine, tutafute na fremu nyingine. Unazuruka, unafikiri ni kwamba unatafuta mahali pazuri, kumbe ni ardhi na kufukuza. Wewe kuona mtu ameolewa alafu anataka kuondoka kwa mume wake bila sababu, yaani ni kwamba kwao ardhi ishakataaka kukaa mahali pamoja. Mungu atupe neema leo tutoke hapa. Sasa jirani yako mwambie kwa jina la Yesu, lazima uelewe, na ukishaelewa utoke. Imani kuelewa, na ukishaelewa matokeo yanatokea. Unajua ishu ya kujua si ndio umetoka kwenye tatizo, lakini kujua tu, kile kitendo cha kujua, alafu kujua tena kwamba iko nguvu ya Mungu. Unajua haitoshi kujua kwamba ardhi imekataa, inatosha kujua kwamba ardhi imekataa, lakini yuko mwenye nguvu ambaye anaweza akaifanya hiyo ardhi ikapatana na wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaposema unatakiwa uelewe, ninataka kuna mtu mmoja leo akiondoka hapa aanze kukamata maesteti, akilima mashamba ya kubali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ardhi ikikubali utakula bata mpaka jogoo watapata shida.
Ardhi ikikubali utakula bata Mpaka jogoo watapata shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua itakuwaje? Ukienda shambani unaweza ukakuta mtu analima eka 100, wewe ukalima eka 10. Yeye akapata gunia 20 au 40, wewe ukapata gunia 100 katika eka 10. Yuko mtu mmoja wema wa Bwana utamfurikia leo kwa jina la Yesu. Yuko mtu mmoja wema wa Bwana utamfurikia leo kwa jina la Yesu. Yuko mtu mmoja wema wa Bwana utamfurikia. Nasema yuko mtu mmoja ambaye wema wa Bwana utamfurikia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima uelewe kwanza. Ngoja nirudi tena kabla sijaingia kufundisha. Iko hivi, uko uhusiano mkubwa kati ya matendo ya mwanadamu na ardhi. Narudia, huko uhusiano mkubwa kati ya matendo ya mwanadamu na ardhi, na matendo yanaruhusu ulimwengu wa roho ushughulikie ardhi na ardhi kushughulikie wewe. Maana yake ni hivi, Mungu akija kwa mtu hamshughulikii moja kwa moja, anaishughulikia ardhi, ardhi inakushughulikia wewe. Angalia mwenzako, mwambie, wewe unashughulikiwa na majini au ni ardhi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akitaka kuja kushughulikia wewe, ana mtu ana ardhi inaongea, na bahati nzuri ardhi ni memory card ambayo inatunza maneno kutoka vizazi hata vizazi.
Amina.
Kwa hiyo ardhi inaweza inamtambua mtu na jina lake na ukoo wake na alikotokea. Ardhi inajua, yaani inajua kabisa huyu akilima hapa, ardhi imeshasema huyu usimpe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, upande wa Mungu na upande wa shetani.
Hivi nafikiri ukifanya maombi ya kufunga na kuomba, upige mizimu na matambiko, alafu useme samaki afe, kabla hujamtoa kwenye maji anakufa. Si afe, si afe. Ukitaka samaki afe, unamfanyaje? Unamtoa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Akishatoka kwenye maji unahitaji maombi ili afe. Sasa sikiliza, wewe hapo umetokana na udongo. Mtu akitaka wewe ufe, anakuseparate na udongo. Yaani maana yake kile kinachosababisha wewe uishi anakifunga. Na kikishafungwa wewe unakuwa wa kawaida tu. Yaani unakuwa wa kawaida, unaishi kwa neema ya majani. Hebu sema neema ya majani. Yaani unalima mahindi, unakuta unaenda shambani, majani ambayo hujayapanda yanastawi kuliko mahindi yako. Muulize jirani yako, mwambie ugomvi uko kati ya wewe na nani. Sasa kuna wakati mwingine familia zetu tulikotoka walifanya vitu na wakapata hukumu, na hiyo hukumu ikahifadhiwa ardhini. Kwa hiyo ardhi inashughulika na kizazi, inashughulika na kizazi. Yaani ardhi hiyo inashughulika na nini? Na kizazi. Na sasa mpaka ujue, unajua mpaka ujue, unaweza ukazaliwa kwenye familia ambayo ni maskini na wao wakakubaliana na wao maskini, mpaka utake kujua. Ukitaka kujua ndio unajua kwamba umekwamia wapi. Ndio maana nasema lazima ujue. Kama hujui, unajua kuna mtu mwingine anasema hivi, kuna mtu anasema amesikia jina la Yesu, kwa hiyo anakuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achana na habari ya jina la Yesu kama hujui. Hawataki tena, hawataki tena. Ngoja nirudi hapa. Unajua wengine wanasema mchungaji, mtumishi wa Mungu anasema sijafungua Biblia. Na sio ajabu leo nisiifungue. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanakaa katika jina la Yesu nalipua, lakini hata Yesu mwenyewe hilo jina hawajui nguvu yake. Kama hujui, kuna vitu havitatokea kwako. Havitokei kwa sababu unasema jina la Yesu, vinatokea kwa sababu unajua nguvu, kwa sababu kuna uhusiano wa kujua na kupokea. Kwa hiyo nataka uelewe ardhi ilifanya nini au nani alifanya nini kwenye ardhi, kwa sababu kuna matokeo unaona kama unayo. Kuna saa ingine unasema mizimu imenizuia, kumbe ardhi tu ndio unakundi naye. Kuna familia zilimwaga damu ardhi, na ardhi ikapokea hiyo damu, na kaambiwa kwa sababu ardhi ilimwaga, hawa watu watakuwa watu. Bwana asifiwe. Mungu atupe neema leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu tutoke hapo. Na ili utoke kwenye kifungo cha ardhi unahitaji nini? Usitumie jina la Yesu kwenye ardhi, wala usitumie moto wa Roho Mtakatifu kwenye ardhi, kwa sababu ardhi ikikufunga imekufunga kiuhalali. Nimekuambia kuna uhusiano ulioko kati ya matendo ya mwanadamu na kufungwa kwa ardhi. Uko uhusiano. Kwa hiyo kupitia kwenye Biblia, kwa kupitia kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ile ya kwanza mstari wa 27, Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alipomuumba mwanadamu akamwambia ukamiliki na kutawala. Bwana asifiwe sana. Na akamweka kwenye bustani ya Edeni ili ailinde. Hapo ni kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Tumetoka sura ya kwanza tunaenda sura ya pili. Lakini alipomkosea Mungu akampa kanuni, akamwambia tunaweka mti hapa, tunaweka mti hapa, tunaweka mti wa ujuzi na mti wa nini? Wa mabaya. Sawa? Sasa mwanamke akashawishiwa na nyoka, akaenda akala tunda. Na alipokula tunda, nini kilitokea? Akala tunda akampa na mume wake. Wakaenda wakalificha Mungu alipokuja. Mungu alipokuja, alipoenda kwa Adamu. Unajua kwa nini alienda kwa Adamu? Mwanaume ana ndani yake, yaani kila mwanaume unayemuona ana Yaani ukiniona hapa nina mwanamke na mwanaume, yaani nina hata kama mama mtaki iwe hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini hakwenda kwa mwanamke akamwambia? Alienda kwa mwanaume. Maana yake kama akiongea na mwanaume ameongea na watu wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana wako wa baba hapa wana watoto wa kike na wa kiume. Maana yake ndani yake kulikuwa na mbegu ya kiume, kulikuwa na mbegu ya kike. Maana yake mwanaume amebeba ndani yake watu wa jinsia mbili. Yaani hata kama una mtoto wako wa kiume ujue kwamba hapo kuna dada na kaka wako hapo. Kwa hiyo Mungu alipoenda kuongea na Adamu, alienda kuongea na dada na kaka. Akawaambia, kwa sababu hiyo ardhi imelaaniwa kwa ajili yenu, kwa sababu mmefanya hili, mmefanya kile nilichowaambia msifanye. Kuna baadhi ya matendo ambayo sisi tumeyafanya ambayo yameruhusu ulimwengu wa roho ushughulikie ardhi, na ardhi inatuzuia kiuhalali. Kwa hiyo tunapoingia kushughulikia ardhi, kitu cha kwanza tunachofanya lazima tuende msalabani. Kwa nini tuende msalabani? Ngoja nikupe kidogo. Wakati Yesu anakufa, Biblia inasema alichomwa mkuki ubavuni. Adamu alitamkiwa maneno. Bwana asifiwe sana. Mungu kaambia ardhi imefungwa, kuanzia sasa itakuotea mibiriki bigiri, utailima sijui na nini mpaka utakapoirudia ardhi, maana huu mavumbi wewe na mavumbi